Asante DJ.
Asemaye kesho ni muongo,
Mama
ni muongo, ni muongo.
Ndio tunasema.
Wamama power! Wamama power! Kwa majina ni Caroline Laban, Chair Lady Embakasi South. Na sisi Embakasi South tuko locked nyuma ya Chair Lady Hon Catherine Okoth. Wana Embakasi.
Wa Kibra, asante. Kwa sababu ya time mtatuwia radhi. Najua mmekaa mmechoka, na nina tu mtu mmoja nitamuita ongee tukate keki. Na kwa sababu ya time najua njaa iko. Tusikie tu, chama ni watu wa njaa, lazima tukue na njaa. Njaa lazima ikuweko, tutasonga mbele. Mimi na mambo matatu tu. Number one, nyinyi delegates mmechaguliwa na watu, oh, chairman sema jina.
Thank you, sir. ODM. Kibera oye! Kibera oye! Sina mengi, mkubwa ako kwa jukwaa, tutaongea nyumbani Kibra.
Simone heshima. Sasa ukiona mimi ni chairman, ukuje na madharau yako, shauri yako, utakanyaga tu. Sasa wamama sisi tunawaheshimu sana. Tumejua wale wamefanya kazi kwa chama ODM. Kuna wale walipewa viti Madam President Siengo katika kaunti ya Nairobi. Yale majina tulipeana sio yale majina walipewa. Na hiyo correction lazima ifanywe. Kwa sababu sa nomination tunaangalia wale wamepigania chama na wale hawajapigania chama. Namuita. Najua. So mimi nataka kusema tu nimewashukuru sana kwa hiyo time nimekuwa na nyinyi kama chairman wenyu. Nimejua mama amepigania chama hapa sana. Nyinyi wote mmepigania chama. Na moving forward, chama yetu ni ODM. Hiyo ndio nyumba yetu. Hata kama kuna any other arrangements, nyumba yetu ni ODM na kiongozi wetu Raila Amolo Odinga. Na mi nasema kila kiongozi apatie Raila heshima. Kama wewe unaona Raila hauna haja na yeye na unaona wewe umetosha, jenga chama yako alafu uendelee na mambo yako, tuachane kwa uzuri. Baba akisema maneno sisi tunamheshimu. Wale tumekuwa kwa hii chama tunakubaliki heshima ya baba, na baba ni baba siku zote, ama ni uongo? Ya pili, heshima pia ni ya muhimu. Wamama na vijana wanapigania hii chama sana, lazima pia tunikiwe heshima. Ya tatu, ishu ya kwenda Mombasa. Mombasa lazima tukiweko kama Nairobi na tujakilishe wale machairman. Kuna wale majina tumewapatia ya kila officials yule tumeambiwa tulete. Na mimi ningesema tukingojea uchaguzi ya county tumalize, then tuanze safari yetu 2027. ODM hatutakubali mambo ya zoning tena kwa hii Kenya. Hakuna zoning, tuko na 85 wards, tutaweka candidates. Ni kweli ama si kweli? 85 wards tutaweka candidates. 17 constituency tutaweka senator, tutaweka governor, tutaweka women rep, tutaweka ule yoyote anataka kuingia kwa, anataka kiti ya governor akuje kwa ODM. Na mi pia nataka kwa hiyo kiti ya governor kwa ODM. Kwa hivyo kama kuna mtu anataka kusimama, tukutane kwa de. Hatutaacha ODM yetu wazi, ati tunaacha wazi. Kwa hivyo mi pia nimesema, kwa hivyo wamama oye, mimi pia si nimetosha? Nimeongoza chama ama sijaongoza? Nimesimama wana baba ama sijasimama? Najua kuna wengine hawezi kupenda mambo nimesema, huwezi pendwa na kila mtu, lakini gari lazima ianze. Gari lazima ya. So mtu yote ataka kiti aingie kwa ODM. Hatutaacha kiti yote wazi, Na tupei mtu yote kiti, na sisi tunaunga broad based kwa sababu ni baba alitupea, alikubali tuende kule. Wamama oye! Mimi yangu itaishi hapo, sitaki kuwa na mambo mengi. Mimi nawaheshimu. Asanteni sana kunisapotia miaka yote, na naendelea kuwasimamia nione chama imeimarika chini ya Raila Amolo Odinga. So nafasi hii nataka kila mama asimame. President wetu wa kina mama Madam Beth Syengo, mkaribishe na makofi hiyo.
Bado. Kwa hivyo chair ni nani? Si ndio? Yeah. Na mimi kama chair wenu wa national 47 counties, county ya Nairobi, ninatambua chair aliye kwa kiti ni Catherine Opio. Sawa sawa. Uchaguzi ikifanyika, mimi sitakataa wale watachaguliwa, si ndio? Na kaunti zote 47 si watachaguana. Kwa hivyo hata Nairobi ikuwe na amani na wachaguane kwa amani. Kama Catherine atarudishwa, si tutaendelea na kazi? Ama ni aje? Si iko hivyo? Na mimi kama mama wa Kenya mzima, wengine wakiniita pia, si nitaenda tu, kwa sababu mimi ni mama wa wote. Sawa sawa. Kwa hivyo tusikuwe na mgawano kwa chama. Na mimi nataka kutangazia siku ya leo nikiwa hapa tukisherekea miaka 20 ya chama cha ODM kwamba mimi nasimamia amani, mimi nasimamia umoja. Ni lazima tuwe na umoja kwa chama, ni lazima tuungane pamoja, tusonge mbele kama chama kubwa. Sawa sawa. Basi niseme hivi, halo, mnanisikiza? Hata mtoto mama sisi ndio uzaa. Ukizaa mtoto afike miaka 20, si ametoka kwa mikono yako? Amepata ID, anaweza piga kura, anaweza songa mbele. Kwa hivyo chama cha ODM imefikisha miaka 20. Ndio sababu leo tunaenda kukata keki ya Nairobi County, kwa sababu tunasherehekea miaka 20 ya chama cha ODM. Sawa sawa. Mheshimiwa, naona ukija. Sasa tuko hapa, hata nimesimamisha kazi ingine nikuje, maana nimealikwa. Sawa sawa. Na ninatangazia wale wengine wote wakiniita nitaenda, kwa sababu hata uchaguzi ya national ikifika, si hata mimi nataka kuendelea na chama jameni, kwa kiti changu, si ndio? Kwa hivyo wote watokelezie, waniite niende, na wakati wetu ukifika wa national niwaite pia. Kwa hivyo nataka tuende tukakate keki ya miaka 20 kusherehekea chama cha ODM.
Wamama hai, leo tumekuja hapa kwa sababu ya kitu moja. Tumekuja kwa sababu tunasherehekea miaka 20 chama cha ODM tangu ile ilikuwa formed. Si ni ukweli? Mimi nilianza na chama nikiwa msichana mdogo, nikiwa MCA. Chama imenikuza, ikanikuza, ikanifikisha wapi? Na niwaulize, je, kama Mama Koroga na Mama Network wameshikana Nairobi, nani atapinga? Wamama tukumbushane, old is gold. Tunasemanga old is. Kwa hii chama tunaangalia vitu muhimu ambaye mama amefanya kwa hii Nairobi yetu. Ni ukweli? Tutapangana, tutachaguana kuanzia chini mpaka tuangalie ni wangapi wamekula tear gas, tuangalie ni wangapi wamepigana, tuangalie ni mama mgani amesaidia macha ladies wote, tuangalie ni mama gani amepeana basari kwa wamama. Na huyo mama anaitwa Catherine Apio. Wangapi wanasema Catherine Igwe? Catherine Igwe, Aladwa Igwe, Aladwa Igwe, Stanzo Igwe, Chairman Igwe. Sisi ni watoto wa Raila Amolo.
Na nimesikia vizuri umenilalia. Wamama oye! Wapi watu wangu wa Makadara hapa?
Oh, very good. Asante. Kwa heshima, mimi na Catherine na Mama Kenya mzima tuongelea pale nje. Nataka tu proceed pole pole, bila kama unaimba we imba, ukiwekewa muziki we dance, lakini usi dance ya kisirani hapa. Tumekuja kwa ODM na tunaenda wapi? Mombasa. Sasa mimi naangalia vile mna dance, hiyo sio dance ya Mombasa.
Kwa kichorochoro. Na wakati huo sikukuwa nikijua Nairobi. Akaniambia pita hapa, pita hapa. Unanielewa? Wakati huo tukapatana na askari mwingine Mkale. Akasema nchi imeharibika. Mkale ako hapa. Lakini nilisema mpaka tupate multi-party. Si tulipata? Tukapigania constitution tulipata. Nani hiyo yote si ni baba? Lakini kwa hiyo yote Nairobi ndio wamesimama imara chini ya uongozi wa Mheshimiwa Aladwa. Kuna wakati akina Ababu Namwamba na Magerere, najua nyinyi mjue historia, walikuwa wamepanga mapinduzi ya chama chetu. Hata siku hiyo nilitoka nilikiwa nimevunjwa mguu kwa sababu ya hii. Najua mimi ni mtu wa hii. Sasa nikaunda baraza la chairmen. Nikaambia baba, ili hii kitu iendelee mzuri ni tuunde hiyo. Baba akaniambia uwe chairman ya ma chairmen wote. Baadaye nikapewa promotion. Nikakuja hapa. Baada ya mimi kuja hapa, nikasema yule mtu hawezi nunuliwa, hawezi enda pande hii pande hii, ni Mheshimiwa Aladwa. Na nyinyi mjue. Lakini mwisho twende tusherekee 20 years ya ODM Mombasa. Enda muogelee tu. Enda ushike ile maji ya chumvi chumvi. Kama utakosa mtu yeyote, mimi nitakuwa peke yangu. Asanteni sana. Catherine, mheshimiwa. Tumekuwa wazee na sisi tunakuwa wazee. Unaona huyu Catherine, nimeeleza nyinyi, tulipigwa tear gas. Wachana hii tear, hakuna tear gas siku hizi. Hakuna tear gas siku hizi. Moi alikuwa mbaya. Hata siku ile nilisema Kamukunji, my president is Raila Odinga. The following morning saa 12 ninaamukiwa bila nguo na askari, toka takataka wewe. Sisi hii kupigania uongozi sio rahisi. Tunaombea baba. Tunaombea baba. Baba akisema left ni, akisema right ni, akisema unajua huyu amepigania nchi. Kwa hivyo huyu achunge nchi. Unaona sisi tumekuwa wasi. Huyu alikuwa karibu aende kule Vihiga, nikasema si Nairobi itaharibika bwana. Chunga hapa Nairobi mpaka uchukue uongozi kubwa Nairobi. Asante ere uru kama. Kongoi mising.
Asante sana ndugu yangu Ngen. Sasa nitaita kwa sababu ya time ya kukata hii keki, na unajua Mluya akiona kitu mbele yake vile tamaa ina, si mnajua ndameza mate ni.
All protocol observed. Mungu ni mwema kila wakati. Asanteni sana. Leo ni siku ya wamama. Sisi tunataka kwenda Mombasa na tuwezi kwenda Mombasa kama hatujafanya party yetu ya ODM at 20 Nairobi. Wamama mpo? Wamama eh? Leo lazima tukate keki yetu ya ODM at 20. ODM at 20 meaning ni tangu tuanze chama chetu mzuri cha ODM leo ni siku 20. Sawa sawa.
Na tunasherekea. Hello? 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 Ni miaka 20 na tunafurahia tena. Leo ni sikukuu kwetu, tunasherekea tena, tunamsifu tena, tunamuinulia Baba Raila Amolo Odinga kofia, kungoja chama chetu mpaka miaka 20 ambayo haijaanguka chini. Tunapita, tunanyang'anywa, chama chetu iko imara, sisi pia tuko imara. Halo, halo, halo! Raila Odinga tibim, Baba tibim, Baba telala, Baba eh, Baba eh, Baba eh. Chama tunaona mingi inakuja moto moto, inadidimia, inaenda. ODM sisi tuko imara kama simba, chini ya chairman wetu Baba Jaso, Mheshimiwa Aladwa George, tukiwa hapo na Stanzo, tukiwa na Ochieng Jera, chairman wote, chair ladies wote, Catherine Okoth pia ndani hapo. Halo? Halo? Mimi kama Catherine, tangu chama ianze nimekuwa loyal kwa party. Baba akisema left, right, forward, backward, tangu hiyo siku mpaka wa leo sijawahi kukua madoadoa, sijawahi kwenda mahali popote because mimi ni wa Baba Raila Amolo Odinga. Tukinyang'anywa sisi ndio tuko Karen, tukiwa na raha sisi ndio tunaenda Karen. Karen hatuendagi kuomba viti, tunaenda kupledge our loyalty kwa baba wetu Raila Amolo akiwa na mama wetu Ida Odinga, si ndio hivyo? Sisi kama wamama nimejaribu sana tena sana. Mnajua hii party yetu haina pesa, si mnajua hivyo? Lakini mama network, mama network, nikipata mahali mimi nafanya network. All chair ladies sahi wako hapa, si umeona wako hapa wote, si wako hapa wote because wananipenda na mapenzi ile nilikuwa nawaonyesha, ndio maana wako hapa. Na ya pili, saa hii sasa nilishamalizana na chair ladies. Saa hii nataka kufanya kazi na chair ladies wa ward na delegate. Hello? Saa hii nataka kufanya kazi chair ladies wote wa ward wasimame. Simamani. Simamani. Hello? Hello? Naomba mkae chini. Saa hii mimi niko na nyinyi 85 wards plus delegate. Nafikiria kuna siri zote nimeshawaambia strategies vile tutafanya kazi. Nyinyi nataka tufanye network sawa sawa. Mimi naitwa Mama Network. Nikigonga mlango lazima nifunguliwe. Nikigonga mlango lazima nitoke na kitu. Kwa hivyo wakati hii ni chair ladies na delegates na mama network. Na mama, nashukuru sana president wetu Beth Syengo na Perpetua Mponjiwa mheshimiwa. Wako na NGS ambayo inaitwa CMD, imesaidia wamama. Beth Syengo, naomba chair ladies wote na delegates waende Mombasa, waende Kisumu, waende mpaka Dubai, waende waoge. Tutaenda, tutaenda. Chair ladies mpo? Tutaenda CMDs. Nilianza na nafikiria kuna wengine nimeita na tutaenda.
Hata hii Nyinam nimeshaongea na nyinyi, tutaenda tena tutasherekea maneno ya Nyinam. Ya tatu, halo, ya tatu, mimi, we are the founder of Orange Women Democrats. Orange Women Democrat. Tuko hapa na Monica Meo Sumama. Tuko hapa na Kadudu Sumama. Tuko pale na Beth Syengo Sumama. Hao ni baadhi wa wale wako hapa ambayo walianza Orange Women Democrat. Sasa ni 20 years. Ukweli ama si kweli? Tulicome out tukachagua president wetu ambaye ni Beth Syengo, na ameshakalia hiyo kiti na matako yake mbili. Na hiyo kiti yako Madam President bado utakalia. Bado utakalia. Juu kazi yako ni mzuri. Tuko hapa na Madam Senator, secretary wetu, secretary ya women ako hapa. Mnamuona? Mnamuona? Sitaki kuwachoshesha. Mimi kama Catherine nimesimama kwa ile kiti tu nilikuwa. Uchaguzi ikiitwa, nyinyi delegate wale watanichagua, amkani chairman Aladwa waone. Delegate wote, delegate wote, delegate wote. Asanteni, kaeni chini. Asanteni, kaeni chini. Ya mwisho, Mheshimiwa Aladwa, mimi nimefanya kazi ya party muda mrefu sana. Kama sijawahi kuwa chair lady muda mrefu sana. Lakini lengo langu la kwanza ni baba afike State House. Hiyo ndio kilio yangu ya kwanza. Tufike Canaan. Saa hii tunataka voter registration imeanza. Wamama tujimwage kwa vijiji, tutafute kura, kura ya Raila Amolo Odinga 2027, 2027 ashinde yule mtu, azunguke, ashinde tena azunguke, ambaye ashindwe kuiba. Ni sawa ama si sawa? Ni sawa ama si sawa? Ni sawa ama si sawa? Kazi yangu kubwa, kwa nini nataka nirudie chair lady? Mimi nataka nifike na baba Canaan. Sijafika Canaan. Lazima nifike Canaan. Lazima baba afike Canaan. Lazima baba afike Canaan. Tukifika Canaan, bas. Sasa yule anataka kiti akuje achukue. Asanteni na mbarikiwe.
Asante sana Madam Catherine. Nataka kutambua uwepo wa chairman wa Kibra, Mheshimiwa Jekonia Junga. Nimeona.
Embakasi, Kibra ni next. Pole, pole chaledi usini. Aya. Aya, after Ruaraka. Hiyo wamesema mnataka revo ama nini? Hiyo hiyo. DJ una maintain hiyo. Aya, Ruaraka. Ruaraka, Ruaraka massive. Nilisikia wanasema Ruaraka haina kura. Jeshi ya baba, jeshi ya DJ Kajwang. Hiyo ndio Ruaraka. Haya, twende kazi. Twende. Jeshi ya baba. Jeshi ya Ruaraka. Haya, chair lady. Haya, Dagoretti North unatuwekea Vaida. Dagoretti North Vaida. Haya, hii ni wapi? Huku ni Embakasi. Wewe. Wewe, hiyo kitu mmeharibu. Nilisema watu watapewa soda kwa viti bana. Mmeharibu. Wewe, msilete hizo soda kwanza. Wewe, msilete hizo soda kwanza. Ilikuwa mpeane kwa viti. Bado tuko Mathare constituency. Chama ikiwa ni ODM. Alama ikiwa ni chungwa. Kumbuka sherehe, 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 sherehe. Tarehe 9 mpaka 12 tutakuwa Mombasa. Jeshi ikiwa ni Raila Amolo.
Haya, twende Mathare constituency kwa baba mwenyewe. Mathare constituency. Sherehe, sherehe ODM at 20. Tunasherehekea ODM at 20, ODM at 20, ODM at 20. ODM at 20. Asante sana Director Itale. Wale wajuangi papa, papa ni mmoja ndio huyo. Philip Etale mwenyewe. Wana complain. Poleni. Haya, asanteni Mathare.
Embakasi North.
Embakasi North.
Embakasi North.